Wakazi kutoka eneo la Shaka wadi ya Bamba wameitaka serikali ya kaunti ya Kilifi kuongeza idadi ya wauguzi katika zahanati ya Shaka ili kuboresha huduma za matibabu na haswa kwa huduma za kujifungua. Wakazi hao wanadai kuwa uhaba wa wauguzi unasababisha wanawake wengi kujifungua wakiwa njiani na wengine kukosa huduma za kujifungua nyakati za usiku. Frida Okachi na maelezo zaidi.
Ukosefu wa huduma za matibabu ndiyo kisingizio kikuu cha usafiri wa mwendo mrefu ili kupata matibabu kwingineko.
Tunaenda Bamba na usiku mwanamke anazalia njiani, hakuna madaktari. Tunaomba mtusaidie tupate madaktari ya kutosha mahali hapa.
Wagonjwa wakilazimika kutumia hela nyingi kusafiri, wengi wakidai hela hizo ndizo wanazotegemea kwa matibabu.
Wengi walikuwa wanaenda hospitali yenye ilikuwa ni ya karibu sana, ni Bamba, ambao ni mahali penye unalipa 200 kwenda 200 urudi.
Katika hafla ya kuanzisha ujenzi wa nyumba za wauguzi wa zahanati ya Shaka, mwakilishi wadi wa eneo hilo amesema mradi huo utasaidia pakubwa upatikanaji wa matibabu, ikizingatiwa kuwa mara nyingi wanawake wajawazito hujifungua usiku.
Hivyo basi tukarudi tena kwao tukawaomba tuweze kupata nyumba za madaktari ili madaktari waweze kuwa karibu nasi, ndo ile maternity iweze kutumika vizuri.
Aidha, mkurugenzi wa shirika la Coins for Kenya amedokeza kuwa wakazi hausafiri zaidi ya kilomita 20 ili kupata matibabu, jambo lililowasukuma kufadhili mradi wa zahanati na hivi sasa nyumba za wauguzi.
People here were potentially could die because they didn't have health facilities that they could go to. And so it was the need.
Huku juhudi za kuimarisha kitengo cha afya zikiendelea kupigwa jeki na mashirika yasiyo ya kiserikali, uongozi wa kaunti umeombwa kuwekeza zaidi katika kitengo cha afya. Frida Okachi, NTV.